Lakini Marion pia ni ng'ombe ingine. Maana sasa mimi ningetokea kwa TikTok nianze kulia nikisema vile maisha imekuwa ngumu. Najua kona views kubwa, kila mtu angemsaidia Kenya. Angekuwa ameanza biashara na ameendelea na maisha yake. Wangapi wanasema ni ukweli? Lakini hakufanya hivyo. Mahali unamwambia hivyo anaruka pande hii, unamwambia hivi anaruka pande hii. Publicity is publicity. Hata hiyo publicity Marion akitolewa nguo, it was a publicity, ingemsaidia bado. Marion si kama wewe, haujulikani mpaka na chifu wa kwenu. Marion anajulikana na kila mtu saa hii, is a public figure. Wangapi wanasema ni ukweli? Lakini sasa Marion na yeye nilienda Narok nikachinjiwa mbuzi kwa ajili ya Marion na Wamasai. Najua Marion ni Mmasai. Nikaambiwa asante kwa kusaidia Mmasai mwenzetu. Mbuzi mzima na nikabeba nusu.
Unajua Kanyari anafaa angejiuliza maswali mengi sana. Kwanza ni udem alitrend akiwa wapi? Si tunajua uchi wake iko kwa mneti. Udem Twitter ile expose, siku hizo naita X, ile expose kila kitu chake. Yule mjamaa alirecord akapost bro. So unajaribu kusave dem kama huyu umpeleke wapi? Yeah? Huwezi save watu wengine wenye hataki kuwa saved. Mtu kama anataka kuokoka, Poleni kwa kusema hivi, lakini mtu kama anataka kuokoka huwa anakutafuta, anajua kwenye church iko. Unaelewa? So mi siwezi vile tuseme mimi ni pastor nitoke hapa niende nihubirie milayas, ati niwaambie wakam kwa church, wanakunywa tei hapo mbele yangu, watanionyesha madharau. Ni wao watoke wa cross the road waangalie kwenye church iko, wakuje wa repent. Unaelewa? It's simple bro. It's simple. Usijaribu kuokoa mtu hataki kuokolewa. No wonder unapata kuna watu kwa streets wana beg. Hao ni watu wenyewe wanafaa kuokolewa. Kwanza ni kesi kidogo man, damn. Unaelewa? Watu wenye wako kwa streets ana beg, huyo ni mtu wenyewe anataka kuokolewa. Huyo ni mtu hata ukimsaidia anaweza appreciate. Lakini mtu alikuwa kazi because ni kazi yake. Marion ilikuwa ni kazi yake, ni kitu amefanya, si ati mara ya kwanza. Angalia hata alikuwa na behave aje bro. Lakini unajua Pastor Kanyari ni kama mwanaume wengine tu, unajua wakishaona ile kitu wanataka kuonja asali. Sasa ukitaka kuonja asali utafanya everything in your power, especially watu wenye doo, mtu wangu huwaga na misuse sana, wana si misuse, wana overdo power yao, unaelewa, wana exercise sana power yao because wanajua wako na uwezo, wako na influence kidogo. So huyu jamaa alikuwa anatarajia ataonja asali, ama hata maybe alionja asali, you never know. Maybe asali ashaonja, alafu mdemu akaona ni mtu wa ufala kama si mnaona hata Geoffrey Mosiria naye alifanya hivyo hivyo pia naye, you know how it goes. Hawa si watu walikuwa na intentions hivyo ati mzuri because mtu angekuwa na intentions fiti hangemwanika. That's one thing I know. Mtu mwenye ana intentions fiti haaniki mtu, anafanya na anaenda. Tenda wema nenda zako mtu wangu. Lakini sasa wewe unataka kumilk hiyo situation, zi bana zi. Lakini J. Cole aliwaambia kwa ngoma, you can't, don't save her, she doesn't want to be saved. Mkadhani ni jokes. Msimsaidie mtu hataki kusaidika. Kama ni mdemu kweli alikuwa anataka kusaidika, angeacha kuenda hizo clubs. Ange trend positively. Kuna watu wengi, vijana wengi sana wana trend huku fit sana, vizuri sana positively. Kama yule jamaa anaitwa sijui Kiari, sijui alikuwa anaenda cheza, kuna watu walikuwa wanacheza darts, kuna huyo Kiari alikuwa anaenda ana skate. Watu wengi sana bro, lakini utaona watu wa influence kama Kanyari wakimsaidia. Wao wanataka tu demu wa trend vitu negative, wakuje wajifanyia watu wanataka kumsave wamlete church. Ufala.
Ufala bro, huu ni ufala. Lakini kwenye watu wana trend positive, watu huwa waangalii sana, hakuna vitu, hakuna likes, hakuna views. Watu wanataka vitu negative wazirukie juu wanajua ah, hapa nitaonekana. Sasa hii Gen Z tuseme wa protest tao wenye wako watokee tu Gen Z tao kwa street watokee siombi iko hivi, lakini kitu mbaya itendeke kama Gen Z 20, utaona vile influencers wataanza kuongea juu ya hawa jamaa, juu wanajua hapo attention yote itakuwa hapo. Lakini kutoke Gen Z tao, sawa, kutoke Gen Z tao kwa streets 100 wapate jobs through hiyo protest, waambiwe kujeni, kujeni nyinyi mmepata mme. So unapata kuna watu huwa wanatoka kwa maandamano wakiandika, wanatoka kwa street, sorry, wakiandika zile bana zao zile wameandika "I need a job, nimesomea nini na nini", unaelewa? So mtu kama yule apate job, utaona mtu wa influential akikana, ah, huyu jamaa alitoka kwa street akapata job. Juu hakuna mtu anaangalia vitu kama hizo, sijui kama mnanielewa. Vitu negative ndio utaona watu kama wanadandia, ni watu wa ufala bro, lakini you know how it goes. Lakini siko hapo kujudge mtu because tuko almost the same, we are in one way or another, so lakini hii situation ya huyu jamaa huwezi msave dem kama yule kwenye ali trend na vitu hazina mpango, unaelewa? Huwezi msave, huwezi mpeleka pahali, ye mwenyewe ni atake kusaidika, na mtu akitaka kusaidika ata change. Si hata mliona alienda Mombasa akapatana na yule manzi, sijui manzi wa wapi, wakaanza kufanya vitu za ufala. Yule ni mtu hajakubali, haja change. Alafu juzi juzi juzi, si juzi juzi, hiyo wakati aliposaidiwa na Kanyari ndio sijui nini zake zilileak za Telegram, ati kumbe ilikuwa ni shughuli ya bro. So Kanyari hata akiita mwenzake ng'ombe huku kwa si mmesikia akiita ng'ombe, akiita udem ng'ombe, pia yeye naye ni ng'ombe because anajaribu kusaidia ng'ombe eh, hata acha niachie hapo bro, because mnaelewa kitu nasema. Huyu jamaa ni mtu wa ufala, hata vitu huwa anasema ni vitu za upuzi. Hata familia, si unaona tu ukifuatilia fuatilia issue ya huyu na vitu na trend trend, huwaga ni vitu tu za upuzi upuzi. Ni mtu mwenye doo, lakini hiyo doo ni ngumu sana. Hata watu wenye wanakaa kwa church yake kumsikiza, mi huwa nawashangaa sana, unaelewa? Noma noma, huwezi saidia dem kama huyu na watu kama hawa huwezi wasaidia, ni wao wenyewe watake kusaidika. Unajua wakitaka kusaidika watajiweka kwa line hiyo, na Mungu pia atawasaidia na atawapatia mtu mwenye ako na intentions fit. Lakini huyu jamaa hakuwa na intentions fit. Huyu jamaa alikuwa anataka kuonja asali bana. Man, come on now.